Kwa majina anaitwa Shaaban Ramadhani Kihanzo, ila jina maarufu unaitwa Shaaban Kagufa. Mimi ni mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Na kwa namna hii nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana. Hakika sisi wataalamu waganga wa tiba asili na wale watafiti mbalimbali wenye kuona mbele, tunaona hakika mama yetu na kiongozi wetu anakwenda kuivusha Tanzania kwa hatua kubwa sana, kwa mafanikio makubwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, juu ya sisi kuingia ubia na kampuni inaitwa TP World ni mafanikio makubwa sana, Watanzania waelewe. Na hawa ndugu zetu wanaopinga kuhusu habari ya uwekezaji, utakuta ni wale watu ambao wameshazoea kupiga, maana hiyo lugha imeshazoeleka, kupiga au kufanya wizi katika bandari yetu. Lakini mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla wameona waweze kuboresha na mafanikio makubwa, ajira ziweze kupatikana, lakini Tanzania tuweze kupiga hatua. Kwa mfano, leo iko inajengwa reli ya kisasa. Sawa sawa. Bandari inatakiwa iwe na uwezo wa kupokea mizigo mingi, lakini pia na mizigo hiyo iweze kutoka kwa muda mwafaka na hata treni zetu ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko kubwa la ajira, lakini pia Tanzania tunakwenda kubadilika sasa kwa kutumia zana za kisasa. Kwa hiyo kupitia Chama cha Waganga wa Tiba Asili CHAWATIATA mkoa wa Mwanza, mama yetu tunakupongeza sana, na pia tunakuombea dua wewe pamoja na serikali yako.
Sisi ni chama cha waganga wa tiba asili na tiba mbadala Tanzania CHAWATIATA. Kimsingi kupitia umoja wetu tumehitaji kuweza kuzungumza leo na Watanzania na watu wote wanaotusikiliza. Mimi kwa majina yangu naitwa Amani Ezekiel, katibu ya wa CHAWATIATA wilaya ya Nyamagana. Nikianza na jambo ambalo linaendelea na linazusha mjadala mkubwa, hasa uwekezaji mkubwa wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Ni kweli kila mtu ana uwezo na uhuru wa kutoa maoni yake kwa mujibu wa ibara ya 18 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru wa kutoa maoni na kusikilizwa, lakini kukubaliwa ni hiari. Sisi kama chama cha CHAWATIATA, maoni yetu tunadhani ni jambo zuri kufanya uwekezaji, na uwekezaji wa bandari hautakuwa wa kwanza Tanzania au sehemu zingine za nchi za ulimwengu. Lakini tumekuwa na uwekezaji kwenye madini, tumekuwa na uwekezaji kwenye viwanda, tumekuwa na uwekezaji katika kila mahali, hata katika uvuvi kuna uwekezaji. Lakini jambo limekuwa gumu hasa linapokuja jambo la uwekezaji wa nini? Wa bandari. Kwa ufupi tu niseme kwamba sisi kama CHAWATIATA tunaungana mkono na serikali ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan swala la uwekezaji na serikali yake, kwa sababu tunadhani na tunaona kuna tija. Tukirejea katika uwekezaji wa DP World katika nchi za Uingereza, Scotland na nchi zingine ambapo tunaona wamenufaika na uwekezaji huu. Lakini sio uwekezaji wa bandari tu, tunazungumzia habari ya ongezeko la ajira ya watu zaidi ya 17,000. Tunazungumzia kuwaondoa vijana mtaani, kupunguza uhalifu, kuongeza security, lakini kuongeza uchumi wa nchi. Kwa nini jambo hili inawezekana likaleta tashwishi au mtazamo tofauti? Tunaamini kuna watu wananufaika na bandari kwa sasa, na kupitia uwekezaji kuna wengine wanaweza wakaathirika. Sasa si hatutaki tuingie huko, lakini sisi kama CHAWATIATA tunasema heko Mheshimiwa Rais na jopo lako la uongozi, sisi tuko pamoja na wewe na tunaambatana na wewe, tunakusapoti kwa nguvu zote 100 kwa 100.
Kwa jina naitwa Msabaha Salum, ni makamu mwenyekiti wa CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Hapa kuna sakata ambalo linaendelea kwa ajili ya bandari yetu iliyopo Dar es Salaam. Ni dhahiri kabisa wanaoweza kupinga maendeleo ni lazima kuwe na wapingaji, lakini sisi kama chama cha waganga na wakunga wa tiba asilia CHAWATIATA mkoa wa Mwanza tunaunga mkono hoja ya Mheshimiwa Rais na tunaunga mkono kwa jitihada zake anazozionyesha. Sisi kama chama cha waganga na wakunga wa tiba asilia mkoa wa Mwanza tuko pamoja naye na tunaunga mkono kwa ajili ya uwekezaji unaoonyeshwa chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jemedali wetu, rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan.